Ya kushtukiza katika shule za manispaa Morogoro na kuagiza maafisa elimu nchini na waratibu wa elimu kufanya tathmini kubaini athari za mgomo. Mwanahabari wetu Devota Menja kutoka Morogoro ana taarifa zaidi.
Ilikuwa ni majira ya saa 2 asubuhi ambapo naibu waziri alianza ziara yake katika shule ya sekondari ya Morogoro, ambapo alibaini zaidi ya walimu 45 hawakufika shuleni na kuwahesabu kama watoro, na hali ilikuwa mbaya zaidi katika shule za msingi Mwere na Mchikichini, ambapo wanafunzi walionekana wakicheza kutwa nzima pasipo kufundishwa, huku baadhi ya walimu wakionekana kukusanyika, ambapo naibu waziri amesema mgomo huu hautambuliki kisheria na tayari serikali imekwisha tenga fedha za kuwalipa walimu.
Lakini tumeendelea kuhakiki hizo bilioni 52 serikali imetoa. Tunaposema serikali maana yake hazina, Wizara ya Fedha. Hizo fedha zipo.
Katika shule ya sekondari ya wasichana Kilakala, hali ilikuwa tofauti baada ya katibu wa tawi la CWT Frank Chalamila kumweleza naibu waziri shule hiyo haitambui mgomo unaoendelea, kwani haina maslahi na CWT na wengi hawajajiunga kwa hiari yao.
Upande wangu mpaka kufikia hatua kusema kwamba tawini Kilakala hatugomi ni msimamo wa chama cha walimu ambao nimeona binafsi hauniridhishi, kutokana na kwamba kuna madai ambayo binafsi nimeona hayana tija kwa sisi walimu, yaani yana tija kwa vile kundi dogo la viongozi. Kwa hiyo kuna mwandishi hapo nimeandika, mwandishi mmoja anaitwa Mbegile anasema ni vizuri ukachukiwa kwa kuwa mkweli kuliko kupendwa kwa kuwa muongo.
Upande wao wanafunzi wakizungumzia mgomo huo, wameiomba serikali kutafuta ufumbuzi wa madai ya walimu, kwani mwisho wa yote wao ndio waathirika wakuu hasa katika taaluma.
Nje walimu wetu wa darasani wameondoka, alafu hatujui tunasoma nini, sisi tupo tu nje tumekaa. Naomba serikali walipe walimu ili na sisi tuweze kusoma.
Katika ziara hiyo, naibu waziri Mulugo pia alitembelea bweni la wasichana la Morogoro Sekondari lililoungua moto na kuahidi kuwa serikali itatoa shilingi milioni 50 kufanya ukarabati wa bweni hilo, na pia inakusudia kufanya ukarabati kwa shule zaidi ya 260 hapa nchini. Kutoka Morogoro, Devota Minja, ITV.